Bana, karibu sana kwenye anga la kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Ziko taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kuchukua nafasi, na kunako anga la hapa nyumbani kunazo taarifa ambazo pia zimeweza kugonga vichwa vya habari, lakini pia maeneo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na katika mitazamo tofauti tofauti, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa kina. Mimi naitwa Kevin Novat, the Super Maestro. Karibu sana tuweze kufahamishana sasa katika anga hilo ama katika engo hiyo na kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimeweza kufikisha katika wakati huu ambao pia mimi nakujuza na kukufahamisha kuhusiana na yale ambayo kwa hakika yanaweza kuwa miongoni mwa mambo ambayo kwa kiasi kikubwa pia yamefanya vizuri sana kwenye wakati mwingine wote ule. Lakini tunatazama Yanga ambayo ilikuwa na Yusuf Manji kama mwenyekiti wa Young Africans kuanzia msimu wa 2012 mpaka 2017 ndani ya miaka mitano, na ikiwa ni misimu mitano pia makombe na mafanikio ambayo aliweza kuyapata. Lakini pia ukimtazama Mohamed Dewji kuanzia mwaka 2018 mpaka hivi sasa, mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyapata ikiwa ni kama miaka mitatu ambayo bado haijakamilika, ni kama miaka miwili tu hivi. Ni misimu minne ambayo ameweza kuwepo na mafanikio makubwa pia ambayo yameweza kuhakikishwa kwamba yamefanya vizuri, na ni kitu gani ambacho kimeweza kuleta mafanikio makubwa kwa vilabu vyote hivi. Lakini pia ukitazamia kwa kiasi kikubwa ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kwenye wakati huu wa kuangalia na kuona mafanikio makubwa ambayo yanaletwa na hawa wawekezaji katika masuala ya kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, wakiwemo wawekezaji ambao wamekuwa na mafanikio makubwa zaidi kwenye kile wanachokitazamia, lakini pia kile ambacho mara zote wamekuwa wakiwekeza nguvu kwa hicho. Twende tuanze na Manji kuanzia mwaka 2012 mpaka 2017 ikiwa ni misimu mitano akiwa katika klabu ya Young Africans kabla hajaondoka, na mafanikio makubwa ambayo amefanikiwa kuweza kuyapata na kile ambacho anaweza tukakizungumza kwa maana kimafanikio, lakini pia kimkakati kwa namna ambavyo waliweza kufanya kusukuma gurudumu mpaka hapa ambako tumeweza kufika. Yusuf Manji, mwenyekiti wa Young Africans msimu 2000, ilikuwa ni mwaka 2012 mpaka 2017, ikiwa ni miaka mitano hapo. Kulikuwa kuna misimu mitano ambako alifanikiwa kutoa mataji ya ligi manne, kombe la FA moja, lakini makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika akiingia mara moja katika hatua ya makundi. Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya Simba katika mwaka 2018 mpaka hivi sasa, misimu minne, mataji matatu ya ligi kuu Tanzania bara, makombe la FA moja, lakini makundi ya klabu bingwa barani Afrika mara mbili na hatua ya robo finali mara moja. Na sasa tunashuhudia mapambano ambayo bado yangali yanaendelea kufanyika kuweza kuona ni namna gani ambacho ama ni kitu gani ambacho kinaweza kikachukua nafasi na kuangalia mafanikio makubwa ambayo yamekuwa yakichukua nafasi katika anga la hapa nyumbani. Na ukiangalia ratiba pia ambayo inawakabili wekundu wa Msimbazi Simba, utakubaliana nami kwamba Simba nao ratiba ambayo inawakabili ni ngumu kweli kweli. Ukitazama wana mchezo wa tarehe 3 mwezi April dhidi ya AS Vita ambao wanawakaribisha hapa nyumbani kunako CAF Champions League siku ya Jumamosi saa 10 za jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa. Lakini tarehe 9 April watakuwa ugenini dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri katika CAF Champions League siku ya Ijumaa, itakuwa saa 4 za usiku. Lakini baada ya hapo siku 5 baadaye watacheza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Utakuwa ni mchezo dhidi ya Kagera Sugar wa VPL Jumatano, itakuwa ni saa 10 za jioni, itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa 4. Tarehe 18 mwezi huo wa 4 kwenye VPL watacheza dhidi ya Dodoma Jiji kunako uwanja Benjamin Mkapa. Itakumbukwa mchezo wa mwisho kukutana na Dodoma Jiji ilikuwa ni pale Jamhuri Dodoma, ambako Simba alifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1, na huu mchezo utachezwa saa 1 za usiku katika VPL tarehe 18 mwezi wa 4. Lakini tarehe 25 Simba watakuwa nyumbani wakaribisha Coastal Union kwenye VPL, itakuwa ni siku ya Jumapili saa 1 za usiku tarehe 25 mwezi wa 4, ambako huu mchezo ni ratiba ambayo kwa kiasi kikubwa kama mchezo wa mwisho utakumbuka ulichezwa kunako uwanja Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta. Coastal Union walikuwa wenyeji wa mchezo huo. Simba alipata ushindi wa goli 7-0 na hivyo anakuja kukutana na katika mchezo wa mzunguko wa pili dhidi ya Coastal Union kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Tarehe 28 Aprili, ambapo ratiba ya Aprili inaisha hapo, itakuwa ni Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Simba wakiwakaribisha Mtibwa Sugar kunako dimba la Mkapa Stadium Katika VPL siku ya Jumatano saa 1 za usiku tarehe ya 28 mwezi wa 4. Kwa utakubaliana nami kwamba ratiba hiyo ndivyo ilivyokaa, licha kwamba kunaweza kuwa na mabadiliko ya ratiba kwa mujibu wa ratiba na taratibu zingine zitakavyokuwepo, lakini hivyo ndivyo ambavyo nakujuza kwa hivi sasa kuhusiana na uhalisia wa kile ambacho kimechukua nafasi, lakini pia nikitazama mafanikio makubwa ambayo yameweza kuchukua nafasi, lakini pia ikitazamiwa katika mafanikio ambayo yameweza kupatikana kwa maana ya kile ambacho unaweza kukiangalia na kukitazamia kwa maana ya pande zote mbili. Ukiangalia upande wa Simba na upande wa Young Africans wakati wakiwa na mwenyekiti wao kwa maana ya Manji kwa upande wa Young Africans, na wakati ambao Simba wameweza kuwa na Mohamed Dewji kwa kipindi hichi kifupi cha miaka takribani miwili na nusu, haijatimia mitatu, na mafanikio makubwa ambayo wamefanikiwa kuweza kuyapata. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba ni miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo wamefanikiwa kuyapata akiwa chini ya mwenyekiti wa bodi kwa maana ya mwenyekiti wao Mohamed Dewji, lakini pia Manji wakati akiwa na Young Africans, yako mafanikio makubwa pia ambayo waliweza kuyapata, na mwisho wa siku pia kukiwa na unaweza kusema mtazamo mkubwa ambao wa kutazamiwa na kuweza kutumainiwa kwa kile ambacho kimeendelea kuangalia na kitu gani ambacho kinaweza kuwa sehemu ya nafasi kubwa ya mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata na kufanikiwa kuweza kuwa nayo kwa upande huo. Unaweza ukakubaliana nami kwamba nyakati hizi za uwekezaji zimekuwa nyakati bora kabisa kwa hivi vilabu vile vya Kariakoo, kwa maana upande wa Wekundu Msimbazi Simba pamoja na upande wa Young Africans wakati ukiwa na mdhamini wao ama unaweza ukasema mfadhili Manji kabla hajaondoka, na hakujawa na sekeseke za hapa na pale, lakini mwisho wa siku pia mafanikio makubwa hayo ambayo unashuhudia na kuweza kuyaona ndio ambayo yanaweza kunipa nafasi ya kuvitazama vilabu vyote hivi viwili katika misimu hiyo kadhaa iliyopita, lakini pia tofauti ya kile ambacho kimeweza kuwepo katika nyakati hizo tofauti tofauti na mafanikio makubwa ambayo yameweza kuwamo katika kipindi hichi. Kwa hiyo tofauti mwenyewe utaiona hapo kati ya wakati wakiwa wana wawekezaji, lakini kipindi ambacho wamekuwa hawana mwekezaji. Kwa hiyo Young Africans wanakuwa na misimu takriban mitatu hivi bila kufanikiwa kunyakua kombe, na wakiwa kwenye msimu wao wa 4 wa kupambana kuweza kuondoa uteja huo, na ni swala la kujiuliza, je, hili litawezekana? Ni mtazamo tu, unaweza ukatazama nawe pia ukanieleza moja kwa moja na tukaona ni kwa namna gani ama kile ambacho pia kwa kiasi kikubwa kinaweza kuwa kwenye mwendelezo mzima wa haya ambayo tumeyatazama hapa, lakini mwisho wa siku pia yale ambayo tunaweza tukaendelea kuyatazama katika jicho la ziada kwa kile ambacho wote kwa mwisho wa siku tunaweza kuwa sehemu mojawapo ya taswira pamoja na jicho la ziada pia kwenye kile ambacho kila mmoja wetu anaweza kuwa na mtazamo juu ya hicho. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza ukaniandikia hapa. Ukitazama Young Africans iliyokuwa na Yusuf Manji na ukitazama Simba iliyopo na Mohamed Dewji kwa miaka miwili na nusu, unaona utofauti gani? Kuna kitu gani kwa takwimu ambazo nimeweza kukupitisha na nimekuonesha hapo? Manji alikuwa Young Africans kwa takriban misimu mitano akifanikiwa kutoa makombe ya ligi manne na kombe la FA moja, akitinga katika makundi ya kombe la shirikisho mara moja. Lakini Simba kutoka msimu mwaka 2018 mpaka hivi sasa ukihesabu bado hajatimia miaka mitatu kamili, ni miaka miwili na nusu kwa misimu hiyo minne, kwa maana umeshuhudia wakitoa kombe ya ligi takriban matatu, lakini pia wakitoa kombe la FA moja, lakini wakitinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika mara mbili na wakitinga hatua ya robo finali ya michuano hiyo mara moja. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba imekuwa ni nyakati nzuri sana kwa upande wa Mohamed Dewji katika mafanikio ya kimataifa, lakini hapa nyumbani pia akiendelea kuonyesha mwamba mkubwa zaidi. Naitwa Kevin Novot Maestro, karibu wakati mwingine tena katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa.